Naam. Mtazamaji wa Nyikani TV Africa, taarifa ambayo imetufikia hivi punde ni kwamba kesho mkutano na waandishi wa habari si mwingine ni Balozi Humphrey Polepole ambaye anatarajiwa kulisimamisha taifa la Tanzania kesho, ambapo ametaarifu umma kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba atafafanua barua yake ambayo amemwandikia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kuhusiana na kujiuzuru kwake, na kwamba atatoa ufafanuzi wa mambo kadhaa yote aliyoyaandika na ili kuondoa upotoshaji ambao unaendelea katika baadhi ya mitandao ya kijamii. Lakini ameweka pia picha yake na maandishi yakisema kwamba mkutano na waandishi wa habari siku ya tarehe 17 Julai 2025 saa 5 kamili asubuhi kwa saa za Afrika Mashariki. Anasema taarifa za utaratibu wa kushiriki zitatumwa kwa vyombo vya habari, na atakuwa wapi? Atakuwa Tanzania. Lakini anasema kwamba nitaifafanua barua niliyomwandikia Mheshimiwa Rais kwa hatua na kwa maana njema ili kuondoa upotoshaji, akisema kwamba nyongeza ndogo ni kwamba katika orodha ya mambo siko nayo kabla ya unyakuo ni kutafuta maisha nje ya Tanzania. Jambo hilo halipo katika fikra zangu za jana, leo na kesho. Ameandika katika ukurasa wa Instagram wa kwake mwenyewe Humphrey Polepole, lakini baadhi ya viongozi pia ama wasomaji wa ukurasa huu wa kwake ndugu Humphrey Polepole wanatoa maoni yao kufuatia taarifa hii, akiwemo Ian Ben Mushi anakisema kwamba kiongozi, naomba mkutano wako ukawe na baraka zote za Mungu wa mbinguni. Nyongeza kidogo, hata mimi nasubiria unyakuo Mheshimiwa Polepole, maana ni umekaribia sana. Huyu Humphrey Polepole anamjibu huyo Mushi anasema barikiwa. Na Asma Jafari anasema huna baya baba. Na mwingine huyo anaitwa Prince Imara anasema mimi sio mtabiri, lakini najua mkutano huu utazuiliwa na vyombo vya usalama. Na Madamu Jesse anasema usiwe muoga baba, kataa wauni, hakuna kujieleza sana, barua inajitosheleza. Grace Sarakikia anasema Mungu akutunze, asante kwa kuwa mzalendo wa nchi yako. Huyu Sililo anasema journalisti mtaenda? iPhones anasema huu mkutano ukifanyika mje kuvunja duka langu. Xavier anasema mbingu zitafunguka. Huyu mwingine anajiita Jozi anasema mimi sio nabii, ila huu mkutano hautafanyika. Yuni Kike anasema ila wahuni. Gombe la Baraka anasema huu mkutano ukifanyika hii ardhi naomba nikamatwe. Huyu Tanzania One Jezi anasema wahuni wapakwe mafuta hadi wameremete. William anasema ungesema tu unafanyia wapi basi kwisha habari yako. Huyu mwingine anajiita Ibrahim Hamaro anasema Mungu akawe nawe Mheshimiwa Polepole, kataa wauni. Rose Rogistin anasema uishi sana kiongozi, mimi nakupenda kwa kweli, yaani moyo wako tu na ujasiri wako, udhubutu wako, hekima yako, Mungu azidi kukuweka. Mpiga span hawa mama anasema hatutatiki gizani. Joel Mavenga anasema asante mtumishi wa Mungu, bora nisali kwako kuliko kwa Mwamposa. God bless Mwanga anasema kiongozi Humphrey Polepole, na kushauri wewe uwe mbali sehemu yako maalum, kisha uruhusu simu kupitia Zoom au mfumo wa online, kwa maana ya waandishi wa habari wawe na uwezo wa kuuliza maswali ukiwa haupo eneo husika, ila wao wajulikane wapo eneo gani na wewe ujulikane haupo hapo. Tunachohofia ni kumbi na mazingira ya hoteli kuwa magumu kutokana na utaratibu ambao unapenda kusema ni wahuni. Huyu mwingine anajiita Malaika Comedy anasema tunakupenda sana mtu wetu wa nguvu. Na mwingine anajiitwa Official Bonus anasema kuna kitabu nilikisoma chuo kinaitwa Mzalendo. Timothy anasema mtumishi wa Mungu kweli kweli. Leon anasema haitafanyika hii presi, trust me. Saijamas anasema kwa kweli, maana fikra za wahuni wanaoelewa zinapotosha watu wema wasioelewa. Na mwingine huyu anaitwa Imri anasema mdomo ulimponza Ibilisi na Firauni wakaangamia. Tony Master 36 anasema wewe safi, umewakataa mazima dadeki. Simba Bingwa anasema Mungu amtunze huyu baba. Clarence anasema Tanzania tunataka watu waseme kweli, waishi kweli, wafanye kweli, watende kweli na wasimame kwenye kweli kama John Pombe Magufuli, Tanzania kwanza. Emily anasema ni kweli kabisa utazungumza na umma. Huyu anahoji kwamba ni kweli kabisa utazungumza na umma. Emmanuel anasema tutakuwepo. Yesaya Mwamakasi anasema kwa hiyo mwanetu saizi ni jobless. Brice Peace anasema tunauza viungo vya chakula, tupo Kijichi. Na mwingine huyu anaitwa Isakwisa Mbyale anasema neno unyakuo ndio limenipa attention zaidi. Nabii Moto anasema hakika watashindana na wewe ila hawatakushinda, tunajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Huyu mwingine anajiita Silaviani anasema kataa wauni. Koku Sima anasema ngoja ni kuweke profile picture kwenye mapenzi na nchi yake, zaidi ya yote Mungu akakufunike, usiwe na isiraha yeyote itakayoinuka kinyume nawe ikafanikiwa. Junior Mkumbo anasema mimi mwanafunzi wako kwenye darasa la uongozi na kumtii Mungu, umepanda kitu kwangu, barikiwa sana mtumishi. Maoni yako mengi kweli kweli yanaendelea kutiririka na kutiririshwa katika ukurasa huu wa Instagram wa Humphrey Polepole ambaye ni balozi wa Cuba ambaye juzi ametangaza kujiuzuru huku akiweka sababu kadhaa na kwamba kesho anatarajiwa kuwa na mkutano na waandishi wa habari kwa ajili ya kufafanua hoja zake mbalimbali ili kuondoa upotoshaji wa namna moja ama nyingine ambao unaendelea katika mitandao ya kijamii kupitia wale ambao wanawafahamu mtazamaji. Baadhi wanaona kwamba ni sifa kujiita wao ni machawa, hivyo mambo ni moto bila moshi. Mtazamaji, wewe una jambo gani la kuzungumza kuhusiana na jambo hili ambalo Polepole ameliweka wazi kwamba kesho atafafanua hoja zake, kwa sababu mpaka sasa hakuna hata mmoja ambaye anafafanua hoja zake za kujiuzuru ambazo alizitoa hapo juzi katika barua ya wazi kupitia mkurasa wake huu wa Instagram. Lakini na wengine wanahoji kwa nini alipeleka kwenye ukurasa wa Instagram, na majawabu ni kwamba hata kuteuliwa pia aliteuliwa kupitia Instagram na Twitter, hivyo taarifa zilitokea huko. Ni jambo ambalo pia ninaamini kwamba serikali itaendelea kujifunza na kutafakari kwamba njia wanayoiteua kuteua watu ama kutengua ni njia ambayo pia inaweza kuwa na maumivu makali kwa serikali yenyewe. Mtazamaji, karibu kwa ushauri wako, maoni yako na kadhalika katika jambo hili. Lakini kesho ni kesho, Tanzania itasimama ikisubiri Polepole atazungumza jambo gani. Karibu kwa maoni yako.